Sara, egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara. Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa.
Tafadhali kaka, naomba uniachie niondoke. Sikufahamu mimi.
Najua unifahamu, ila taratibu tu utanifahamu.
Na kwa nini umeniteka? Ikiwa mimi nina safari zangu inatakiwa niondoke.
Najua hunifahamu, ila mimi nakufahamu Sara, na sina shida kabisa na safari yako, wala sina shida na wewe kama utafata tu kile ambacho mimi nakitaka, na kama utafanya kile ninachokitaka, na kuhakikishia utamlea mwanao kwenye mazingira mazuri sana, kwa sababu nitakulipa pesa nyingi, nitakupangishia nyumba na nitakupatia kazi yenye mshahara mnono utakaosababisha umlee mwanao kwenye mazingira mazuri. Na kama haitoshi, nitakukatia bima ya afya ya kwako wewe na mwanao, ila tu usiende kinyume na maagizo yangu.
Na ni kazi gani hiyo ambayo unataka nifanye bila makubaliano?
Usiwe na haraka, taratibu tu utanielewa. Unajua binadamu ni watu wabaya sana. Mtu unaweza ukazaliwa ukiwa mpole, mtulivu, na mnyenyekevu, lakini ukajikuta unabadilika na kuwa katili kutokana na matendo ya wanadamu. Mfano wewe sasa hivi unaishi kwenye matatizo makubwa sana, na pengine hii dunia unaiona chungu, ni kwa sababu ya mtu huyu mmoja anayeitwa Dika. Hivi unadhani mtu kama huyo anastahili kusamehewa? Wakati amekuingiza kwenye matatizo makubwa?
Hapana. Lakini umejuaje hayo yote?
Najua kwa sababu hata mimi pia nimeumizwa kama wewe. Tena nimeumizwa na mtu huyu huyu aliyekuumiza wewe. Na lengo lake halikuwa kuniumiza tu, bali alitaka hadi kuniua. Na hajafanya kwangu tu, amefanya na kwa watu wengine. Kwa hiyo ninajua kama utaifanya kazi hii haitanifurahisha mimi tu, bali itawafurahisha na watu wengine pia. Sara,
Abe,
nataka nikupe kazi ya kumuua Dika. Usishtuke. Najua kwa haraka haraka utasema uwezi, lakini mimi nitakufanya uweze. Na hii ndio kazi ambayo itabadilisha maisha yako kutoka kuwa Sara mpaka kuwa Madam Sara, the boss lady. Nikuhakikishie usalama 100%. Na mimi nitakupa mbinu zote za kuikamilisha hii kazi. Na baada ya kuimaliza utaishi maisha yako kama kawaida, kama ilivyokuwa awali. Aya, niambie, upo tayari kuifanya au la?
Usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake.
Nipo tayari.
Sara, futa machozi. Sara, Sara, Sara.
Naomba tuongee nje mara moja.
Sara, ina maana hujasafiri?
Yeah. Nimeamua nibaki ili nijipange upya. Ila naomba unipe hata siku mbili tu, kisha nitakuwa nishapata mawazo mengine juu ya maisha yangu.
Lakini unajua kama unatafuta na polisi?
Ndio maana nimekuja hapa nikiamini wewe utanificha, utanilinda na hutakubali niingie kwenye mikono ya polisi. Dika, naomba unihifadhi kwa mara nyingine.
Wewe utaniletea matatizo wewe. Hebu ingia ndani haraka haraka, wasije wakuta hapa tena mimi ningeingia matatizoni.
Sara, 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 Egizambi minogime Sarara bikandaga Sara.
Without any doubt, najua your patient ni mtu wangu.
Yeah, madam, nafahamu.
So venye unaona hali yake, kuna any hope sama?
Oh, naomba nikutoe hofu kwanza. Sisi kama madaktari na taaluma yetu pia tunajitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba mgonjwa wako anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kikubwa ni kutulia tu. Sawa madam?
So kuna kazi nyingine nilikuwa nataka unisaidie kufanya. Ukikamilisha, I'll pay you any amount yenye utataka.
Oh. Kazi gani?
Sitaki huyo msee aendelee kuishi. Ikiwezekana, mdungeni sindano agenye saizi before familia yake kuja kumwona.
Wait, wait, madam. Sijakuelewa kitu ambacho unakizungumza. Unavyozungumza, like, are you serious?
Yeah, I mean it. Na najua kwa uwezo wako si kazi ngumu. Na depending na hali yake, easy peasy.
Labda kuna kitu hujakielewa madam. Sisi kama madaktari kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mgonjwa anapona na anakuwa sawa, na wala sio kumuua. Tunaelewana? Kama ungetaka kumuua mgonjwa, basi ungefanya hivyo kule kabla ya kumleta hapa. Tunaelewana mama?
Sikiza doc, si tunafanya kazi bure. Na kupatia pesa yoyote yenye wewe mwenyewe utaniambia. Na kama huwezi, basi nitrace mse mwenye anaweza nisaidia.
Naomba nikaendelee na kazi madam. And kama hutojali, naomba kuanzia sasa hivi nisikuone karibu na mgonjwa wangu. Tafadhali.
Sikiza ndugu yangu, wewe sasa hivi hebu na vitu vingine. Usimfikirie tena mke wako Sara, kwa sababu Sara ameshasafiri, na hata angeendelea kuwepo bado angeendelea kukataa vile vile tu. Kwa hiyo kikubwa wewe angalia kazi ya kufanya ili uweze kuendesha maisha yako tu.
Naziona hatua njema za kuwa mwana mashairi mzuri. Kwa hiyo unataka kunishauri nini?
Tafuta hela kaka, kwa sababu hela ndio jibu la maswali yote hapa mjini. Sasa wewe shauri yako.
Wenye hela wamelima mke wako Sara, wewe zubaa hivyo hivyo, watakula hata wewe mwenyewe.
Sara, wewe ni binti mwenye nuksi na mikosi sana, kiasi ambacho nawaza hata maisha yako sijui yataishia wapi, kwa sababu sioni nuru kwenye uso wako zaidi ya giza ambalo limekutawala. Sana kuonea huruma sana, una changamoto kubwa sana, hata sijui hatima yako itakuwaje.
Lakini wewe ndio sababu ya haya yote.
Mimi ndio sababu?
Unamaanisha nini?
Shika hela yako.
Asante sana binti, na Mungu akubariki sana. Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara. Wewe ni mwaminifu sana, hongera. Na unaishi wapi?
Naishi hapo bondeni, mtaa wa pili.
Na mbona kama uso wako umevilia machozi? Ulikuwa unalia? Hebu niambie una shida gani?
Mume wangu anaumwa sana, anahitaji hela ya matibabu, hivyo nimekosa hata hela ya kununua unga wa uji. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie.
Umeolewa? Na ulikuwa unahitaji kiasi gani?
Yoyote tu utakayobarikiwa nayo.
Basi mimi nitakupa 30,000. Si itakutosha?
Ndiyo, inanitosha.
Sawa sawa Sara, hebu tuelekee nyumbani, tuongozane, tuende nyumbani kwangu ili nikupatie pesa, lakini pia ukapafahamu, angalau siku nyingine kama utakuwa na uhitaji pia uweze kuja nyumbani moja kwa moja. Lakini pia wewe ni binti mzuri sana, ni binti, ni mwanamke, najua kuna namna ambavyo unaweza ukanifurahisha, alafu na mimi nikakufurahisha zaidi. Twende basi nyumbani. Hivi ni vitu vya kawaida tu, utavipata vingi. Sawa?
Hapana, naomba tu nisaidie hapa hapa.
Sara, usiwe na wasiwasi. Mimi ni mtu mzuri sana kwako. Mimi ni mtu mwema sana. Sawa, twende nyumbani nikupe pesa ukamtibie mume wako. Sawa sawa, eh? Usiogope.
Toka kipindi kile nilipokutana na wewe ndipo nilipoharibu maisha yangu.
Ina maana unataka kuniambia unajutia sana ile siku ya kwanza kukutana na mimi?
Sitakiwi kujutia, kwa sababu kila kitu kinatokea na sababu hapa duniani, na sijutii kwa sababu nakupenda wewe mwanaume.
Hata mimi nakupenda sana Sara, na sijui nani anagonga, isije kani polisi wanakutafuta, ila wewe tuliacha mimi niende. Sawa? Ila ukisikia tu nimekohoa, basi kimbia jifiche chooni. Ila kama hujasikia nikikohoa, ujue kuna usalama.
Sawa.
Umeletea tena polisi wako, sio?
Zi, Dika nadai kubanja na wewe, tuingie ndani tuongee.
Ndani na mgeni. Hivyo hatuwezi kuzungumzia ndani. Kama unataka kuzungumza tuzungumze hapa hapa.
So huyo mgeni wako ni more important kuniliko. Cheki, acha jokes. Tuingie ndani tuongee. Nataka kuongelea kitu serious. Inahusu pesa na maisha yangu na yako.
Sawa.
Karibu.
Habari?
Nzuri.
Wewe ni nani kwa mgonjwa?
Mimi mama mtoto wake.
Mke wake?
Ana mke wake, ila mimi mama mtoto wake.
Oh. Sawa sawa. Na mbona unalia?
Acha tu dokta. Yote ni kwa sababu sina msaada wowote isipokuwa yeye. Hapa unavyoniona, sina ndugu, sina wazazi, sina rafiki isipokuwa yeye ndo rafiki aliyebaki. Na ndio maana naumia sana kumuona akiwa katika hali hii.
Basi naomba usilie, sawa? Kwa sababu mgonjwa tayari ameshafika hospitalini na sisi kama madaktari tunafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba anarudi kwenye hali yake. Sawa? Kwa hiyo wewe relax, naomba ukapumzike na mwache na mgonjwa naye pia apumzike. Sawa?
Sawa dokta. Pia nimemletea chakula hiki hapa. Akiamka utamwambia nilileta mimi. Atakula kwa amani.
Oh, sawa, usijali.
Kingine dokta, naomba akija mke wake usimwambie kama mimi nilikuja, maana itakuwa hatari kwangu mimi pia na kwa mwanangu.
Sawa, sitasema kitu, usijali. Haya, naomba basi tumwache apumzike.
Mbona tusiende kuongelea bedroom?
Na kwa nini tukaongelee bedroom wakati umesema na mazungumzo serious? Mimi nafikiri panatosha hapa, tuzungumze mazungumzo hapa tumalize, kwa sababu tuna muda wa kutosha sana.
Na umeniambia uko na mgeni, ako wapi ama ulikuwa unanipima?
Nilikuwa na kuchallenge tu mama, lakini hakuna mgeni yoyote hapa ndani zaidi ya wewe. Wewe ndio mgeni wangu na ambaye uko mbele ya macho yangu sasa hivi.
Adika, sikiza. Mtu wangu wa Januaria na right now as we speak ako hosi na madoko anafanya juu chini ya kuepoa, na venye kunaenda hali yake imeimprove sana.
Wow. Ni habari njema hiyo masikioni mwangu. I say ni kitu kizuri sana. Kama amepona basi Mungu amsaidie, na kama anaendelea vizuri pia Mungu atamponya zaidi. Kumbe ndio maana umefurahi sana eh?
Siko happy na siwezi kuwa happy nikiona ako sawa. Na kusema ukweli, mimi sitaki kuona akipumua wala kupona.
Unataka kuendelea, yani unataka endelee kuishi, unakuwa unamaanisha nini? Na unataka kufanya nini?
Nataka anyure. Na hiyo job nataka wewe ndio ufanye. Na ufanye for free. Nitakupatia $5K.
Kwa hiyo unamaanisha mimi nimuue? Hiyo kazi yako ngumu sana Maila. Kuwa mtu sio mchezo. Alafu kwa hiyo ofa yako ya dola 5,000 ni ngumu sana. Huwezi kumuua mtu, kudhulumu uhai wa mtu kwa dola 5,000. At least ungenishawishi kama ungeweka dola 15,000 mezani, angalau unasema unaua una kitu ambacho kinakufuta jasho. Lakini kwa dola 5,000, never ever, siwezi kufanya hiyo kazi.
Mbona mimi sina hiyo do yote?
Basi kama una fedha nenda kajitafute. Tafuta fedha, ukipata dola 15,000 nitafute. Na sio nitafute mimi, nipo najua pa kunipata.
Wewe njoo, mimi nitafanya hiyo kazi vizuri. Hiyo ni kazi yangu. Alafu kuua sio kazi. Sio kazi ngumu sana kama kuna fedha mezani. Lakini ni kazi ngumu sana kama naua kwa dola 5,000.
Ndo kasemaje? Watu bwana, achana naye bwana. Mimi ndio maana sipendagi hata kushoga naye. Si, yani nitakupigia baadaye. Suzi, nimerudi sijakukuta. Ulikwenda wapi?
Nilienda hospitali kumtizama Nashi, pia nilimpelekea na chakula.
Unasema nini wewe mpuuzi? Chakula? Hivi wewe unajua unavyotafuta chakula kwa shida? Ah? Yaani wewe nimekusaidia, alafu na wewe unatoka msaada kusaidia watu. Chakula changu mimi nachokipambania wewe unaenda kugawa, si ndio? Hivyo mtoto una akili kweli? Na una huruma? Chakula changu mimi? Mbona unanishangaza wewe? Kumbe mpuuzi kiasi hicho nyawa eh?
Dada, usiongee hivyo, yule baba mtoto wangu.
Kumbe wewe chefu eh? Baba mtoto wako kazaa na mimi? Alizaa na mimi? Sikazaa na wewe. Sasa inakuwaje chakula changu mpelekee na hajazaa na mimi? Eh? Kumbe mpuuzi eh? Sasa nasemaje? Hiwe ya kwanza na mwisho kutoa chakula changu hapa kupelekea watu nisiowajua. Sasa mshushe mtoto wako hapa chini ili ukafanye kazi ndani. Sasa nenda ndani kafanye kazi zako. Kama unataka mtoto wako haendelee kula chakula na aendelee kunya vizuri, na ukafanye kazi ndani, si ndio ndugu yangu? Aya, pita ndani.
Fanya kama nilivyokuambia na usijaribu kwenda kinyume kabisa, kwa sababu usalama wako na maisha yako yapo kwenye mikono yangu, na sitegemei taarifa nyingine yoyote zaidi ya kifo chake. Nahisi umenielewa.
Mbona kama una wasiwasi? Naonekana kama umeficha kitu. Umeficha nini?
Sijaficha kitu.
Usinitanie Sara. Yaani ambaye hujaficha kitu wakati umeona naficha? Niambie umeficha nini?
Sijaficha kitu.
Nimekuwa unaficha kitu. Alafu unanificha kujua ulichokificha. Sasa kuja kutumia ubavu sasa. Ili nikuumize ndio na adabu. Sara, na simu? Alafu naficha. Au ulikuwa unaongea na nani?
Siwasiliani na mtu.
Una uhakika? Hebu toa pin.
Siwezi kutoa pin.
Narudia tena. Toa password kwenye simu yako.
Siwezi kutoa password.
Inaonekana hii simu ina siri nyingi sana ya. Sasa nisikilize. Nitafanya nachokijua mpaka nitoe hii password. Na kama nitagundua unanisaliti Sara, sitokuacha salama.
Naomba simu yangu Dika. Na kama ukiondoka na hiyo simu, nami nitatoa siri yenu wewe na Maila kwa kutaka kumuua mgonjwa kwa dola 15,000.
Sara, wewe ni mtoto mdogo sana. Sasa chochote unachoweza kufanya hebu fanya. Lakini msimamo wangu ni mmoja tu. Lazima nijue kwenye hii simu kuna nini. Ni lazima. Na kwa nini unanificha? Kwa nini unataka nijue kuna nini? Na ndio maana moyo wangu unakuwa mgumu sana kukuamini. Sasa leo lela haye.
Hey babe.
Hi sweetheart, mambo?
Poa, you good?
Good babe. Vipi? Mbona kama umechoka sana leo? Pole na kazi mke wangu.
Asante. Pole na wewe.
Wow, thank you. Na vipi? Mbona leo umewahi sana kutoka kazini? Kulikoni?
Leo kwanza nilikuwa na deal na mgonjwa mmoja tu. Kwa hiyo sikuwa na heka nyingi kiasi hiko. And nimerudi mapema, kuna kitu nataka tuongee.
Wow. Mimi nafikiri hilo la pili sasa ndo la kulizungumza. Haya. Masikio yangu yako tayari kukusikiliza mke wangu kipenzi.
Pale hospitalini kuna mgonjwa nataka nimhamishe kwa sababu za kiusalama. Yaani kuna vitu vimetokea leo sijaelewa kabisa. Yaani nahisi hayuko salama. Hayuko salama kiasi kwamba naogopa kumwacha hata kwa dakika 5 tu. Kwa hiyo nimewaza nimtoroshe pale. Nimpeleke sehemu ambayo nitakuwa huru kufanya matibabu yangu na mgonjwa wangu atakuwa salama. Kitu kinachoniwazisha ni kwamba pale hospitalini madaktari wenzangu wanaweza wakawa ni wepesi sana kurubunika na kufanya kitu cha ajabu kwa mgonjwa.
Oh. Ni wazo zuri. Yaani ni wazo zuri kama lengo ni kulinda usalama wa mtu. Lakini unafikiri haitakugharimu? Na utamhamishia wapi sasa? Hapa nyumbani ama? Na vipi? Umeshawaza usalama wa kazi yako endapo itagundulika kama umemtorosha mgonjwa?
Yeah. Hapo sasa ndo ninapotaka unipe ushauri. Unajua siwezi kumleta hapa nyumbani. Inaweza ikawa ni vyepesi sana mtu kufikiria na kujua kwamba huyo mgonjwa yuko hapa. Nimewaza nimtoroshe nipeleke sehemu ambayo itakuwa imetulia. Sehemu ambayo haitakuwa na movement nyingi za watu wa kuingia na kutoka. Sehemu ambayo naweza mimi nikaenda wakati wowote kuifanya kazi yangu vizuri. Na kuhusu bosi wangu nadhani nitazungumza naye atanielewa tu. Nimefikiria nimpeleke kwa rafiki yako Dika.
Unasemaje wewe? Hivi umesahau kwamba mimi na Dika tuna ugomvi? Tena ugomvi wetu chanzo ni wewe. Alafu leo kirahisi rahisi tu eti unataka uende kwa Dika? Au umemmisi unataka mkakumbushie uzinzi wenu?
Babe. Sasa mambo yote yanatoka wapi jamani? Mimi nimefikiria hivyo kwa sababu ulisema tayari umeshamsamehe na hivi vitu tayari vimeshaisha. Sasa kwa nini unazungumzia hivyo vitu sasa hivi? Haya mambo yanatoka wapi tena? Mimi siwezi kufanya kitu ambacho tayari nilishakifanya mara ya kwanza na nikaomba msamaha na tukasameheana tukaendelea na maisha. Kwa nini nirudie kufanya hivyo?
Ah, bwana. Kwa unatisha mwanangu. Wewe ni fundi bora kabisa, wewe ni mwamba. Lakini hakijafutika kitu kama nilivyokuambia.
Hapana kaka, usijali. Nimetoa password zote kwa zimekuwa humo. Kuwa na amani tu. Kaka vipi? Mbona piga mbucha kiasi hicho? Umefumania nini? Ndio maana naambiaga watu, hakikisha na moyo mgumu kama wangu
Kabla hujatoa password kwenye simu ya mkeo. Maana unaweza kukuta baba yako mzazi ni mchepuko mke wako.
Suzy. Hi, excuse, niko na noma na Suzy. Yuko?
Wa nini?
Niko na shida na yeye, nataka kuongea naye.
Wewe, si ulimshindwa Suzy? Ndio akaja kwangu. Kwa nini unamfuatafuata? Au unataka kumuiba ili umrudishe tena nyumbani kwako? Hebu muache Suzy, anafanya kazi kwa Anti Salama. Yupo fresh na mwanae, hawana shida. Usimfuatefuate bwana.
Zi, sina minini ya kumuiba. Nadai tu kuongea naye kuhusu family issues yeye na mkidi wake.
Ha! We mwanamke, hebu acha unafiki. Toka lini ukawa na mazungumzo mazuri na Suzy wakati ni mwanamke ambaye amezaa na mume wako? Na kingine, ungelikuwa unampenda Suzy usingelimfukuza. Kwa nini ulimfukuza nyumbani kwako kama mbwa? Hebu muache Suzy apate raha. Mume wako kashamzalisha. Wenda ndio riziki yake ya Suzy, kashapata mtoto na mume wako. Na alafu wewe nikushauri kitu. Umewahi kuona wapi mtu mwajiri mtu mfanyakazi ambaye amekuzidi kila kitu? Amekuzidi uzuri, amekuzidi shepu, hadi urefu. We una akili kweli? Ulimletea mboga mume wako na mume wako kashakula, wewe kaoshe vyombo tu.
Okay, ni sawa. Though umenikosea sana. Cause hujui nilikuwa nataka kuongea naye nini.
Ha? Mimi nimekukosea? Wala sijakukosea. Mimi nimekupa taarifa ya ukweli maana umekuja nyumbani kwangu. Na mimi ndiyo bosi wake na Suzy. Nimeshamkanya na kumkataza kuongea na watu wasioeleweka kama wewe. Sasa mwenyewe ni chizi kama wewe. Mwenyewe naongea kilugha kama wewe. Sasa hiwe yako ya kwanza na ya mwisho tena kukanyaga hapa kuja kumuulizia Suzy. Aya, dégage chez nous. Vite. Hi? Toi ezali boma eh?
Bwana, hivi tulivyo tunakuja hatujakutana na Sara. Hujamwona Sara?
Sara? Sara yupi unamuongelea wewe? Au Sara wa damu?
Ndio huyo huyo sasa.
Hapana. Alafu Sara si amesafiri?
Sara hajasafiri aisee. Sara yupo na tena mlikosea pakubwa kweli kweli. Yaani sitakiwa hata kumwacha aishi.
Matatizo ya Sara naye hajawahi kuisha kabisa. Sasa tunafanyaje bosi? Unatoka tena kusubiri au unatuliza kwanza kichwa?
Anyway, wewe nenda. Sawa eh? Ila kama utamuona Sara, naomba unipigie simu. Naomba unijulishe bila mtu yote kujua. Na kingine hiki ambacho kimeongeleka hapa, usimwambie mtu yote.
Sawa bosi, hiyo haina tabu kabisa. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba hapa ndo makao makuu ya siri. Hamna siri inayoingia hapa na ikatoka. Kwa hiyo kuwa na amani.
Nimemsikia Maila amekuja kuniulizia alikuwa na shida gani?
Ajaja mtu kukuulizia. Itakuwa umesikia vibaya. Na kwa kitu gani ulichokuwa nacho mtu haja kuulizie wewe? Kwa thamani gani uliokuwa nayo hapo? Yaani mtu acha kufanya kazi zake, mambo yake ya msingi, haja mtafute Suzi kweli? Hakuna mtu alikuja kukuulizia bwana wewe.
Sauti yake naijua, ndio maana nimekuja kukuuliza.
Wewe Suzi, kama ulisikia sauti yake kwa nini hujatoka nje kumsikiliza? Ili mkaja mkayazungumza na mkayamaliza. Ulisubiri uje uniulize mimi, unisumbue mimi, unitie chafya mimi, ha? Unizungushe akili yangu kama ni wewe chizi, kama wewe ulivyokuwa chizi, si ndio?
Ha! Dada, mimi sio chizi. Punguza ukali wa maneno basi. Mbona unakuwa huna hata chembe ya huruma? Basi kama unionee huruma mimi, muonee huruma mwanangu.
Na tena hadi mimi unanipa mashaka na kuangalia kwa jicho la tatu na mume wangu. Ole wako ufanye mambo ya kijinga, mambo ya kifala kwa mume wangu mimi, na kukata kata, na kukata kata mzima mzima. Maana wanaume siku hizi kwa kupenda machizi hawajambo. Sasa chizi mwenyewe wewe ulivyokuwa mzuri, shepu unayo. Ole wako jichanganye. Kadi tatu dada kwa mume wangu. Kadi ngapi? Tatu. Ha, muone. Na ukiwa unatembea unakaza hayo makalio, usikuwa unayatikisa.
Vipi kaka?
Sio vipi kaka, ndugu yangu napenda sana kuzubaa. Na sidhani kama unajua kwamba saa bado ipo hapa mjini. Tena anaishi kwa Dika.
Unasemaje?
Nasemaje vipi wakati huo ndio ukweli nakupa? Tena inaonekana kamfanyia kitu kibaya sana Dika kwa jinsi anavyomtafuta. Sasa cha kukushauri, kama kweli unapenda mke wako, mtafute. Mtafute muhifadhi sehemu yote hapa mjini. Ila Dika akimkamata, sidhani kama anaweza kumwacha salama. Dika anaweza kamuua.
Yaani mpaka anachanganyikiwa sasa. Aya sasa tunaanza kumpatia wapi? Mji mkubwa ukaka. Hebu toa wazo lako basi nijue ninafanyaje.
Ndugu yangu unapenda kuweka sana wingi. Tunamtafuta kivipi? Sema unamtafuta, sio mimi tunamtafuta na mimi. Wewe mzigo wako wewe mwenyewe. Cha uamuzi wewe tuliza kichwa. Kaa waza, ufikirie sehemu gani utampata mke wako ili umuokoe. Baba, mzigo wako mimi nihusu.
Mbona hulali? Una shida gani?
Inaniuma sana sana. Ina maana kumbe wewe mume wangu huniamini mimi kiasi hicho. Kosa ambalo nimesha kuomba msamaha na ukasema kwamba umenisamehe, kumbe bado unaishi nalo miaka yote hiyo. Na kwa nini lakini walitumia kama fimbo ya kunichapia mimi?
Hapana. Ila nilijikuta tu napatwa na hasira baada ya mazungumzo yako, lakini haina maana ya kwamba sikuamini au labda pengine natumia kosa lile lile kama fimbo ya kukuchapia. Lakini Diana, unapaswa kutambua kwamba mimi ni mwanaume na moyo wa mwanaume siku zote upo tayari kusamehe kila aina ya kosa, lakini sio kosa la usaliti. Ila niamini mimi, sikuwa na maana mbaya.
Mume wangu, nilikwambia kwamba siwezi kulirudia hilo kosa na nilikuwa ninamaanisha. Mimi na Dika hata tubaki wawili duniani, siwezi kufanya naye chochote. Naomba uniamini basi. Kipaumbele changu kwa sasa mimi ni kumsaidia tu huyo mgonjwa, nimtibie awe sawa basi. Haya mengine yote yanatoka wapi? Mume wangu, naomba basi unielewe, hebu achana na hayo mawazo mengine.
Iko kitu nachokiwaza mimi siko nacho kabisa. Eh? Naomba basi uniruhusu ili niweze kuongea naye Dika. Na kama unahisi mimi nitakuwa siko sawa, basi hata wewe zungumza naye.
Sawa. Nimekubali. Nimekubali umpeleke huyo mgonjwa wako kwa Dika. Lakini mimi siwezi kuongea na Dika kiukweli. Wewe zungumza naye tu wewe, ila kama ukishindwa au itashindikana, basi wewe rudi uniambie, mimi nitakusaidia kuzungumza naye. Ila kuwa makini.
Nitakuwa makini mume wangu. Na naomba tu nikuahidi kwamba siwezi kufanya hicho kitu tena na Dika. Hiyo ni ahadi yangu kwako. Baba, naomba uniruhusu basi niende usiku ili nikazungumze naye. Kama akinikubalia nimchukue mgonjwa wangu nimpeleke pale kabla hapajakucha.
Sawa babe. Mimi nimekuelewa. Lakini zingatia tu ahadi yako.
Kama nilivyokuambia ni dola 15,000 na advance yake ni nusu ya hela hiyo. Kwa hiyo kama utakuwa tayari wala na shida yoyote, utaniletea tu nusu yake, alafu then mimi nitafanya kazi.
Niko tayari Dika, na pesa ninayo, lakini nadai ufanye kazi haraka sana. Cause tukichelewa wale madoko watamponyesha na kishapona tutakuwa na kazi kubwa kukamilisha deal yetu.
Sikiliza Maira. Kama pesa ipo basi haina shida yoyote. Wewe chafanya kama nilivyokuambia tu. Njoo asubuhi nyumbani nikabidhi nusu ya hiyo fedha kama advance. Mimi nitafanya kazi yao kesho. Tena wala usiwe na wasiwasi. Ukinipa fedha asubuhi, maana yake mpaka jioni mimi nitakuwa nishamaliza kazi yako. Utakutana majibu safi kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mama.
Wow, utanifurahisha sana Dika. Inaonyesha unajua kazi yako.
Hapana mpenzi wangu, unajua sisi wengine tushakuwa wazoefu kwenye hizi kazi. Tumefanya muda mrefu na hatujawahi kukamatwa, tumefanya muda mrefu hatujawahi kufanya chochote. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Ndio maana tukiongea naongea kitu kwa uhakika zaidi. Kwa uhakika kwa sababu najua ninachokifanya. Hebu siku mwema. Good night. Good night. Karibu sana dokta.
Asante.
Na mbona usiku sana mpaka umenitisha? Kwa sababu sio kawaida. Au na umetumwa na mume wako kama ambavyo alimtuma Sara?
Sara? Sara ni nani? Na alitumwa nini na mume wangu hapa?
Sara alitumwa kuja kuniua. Na mume wako ndo alomtuma. Ile bahati mbaya hakufanikiwa. Na kwa namna ambavyo umeshtuka inaonyesha haujui chochote kinachoendelea. Ila ujio wako utakuwa ni mzuri sana kwenye maisha yangu siku ya leo. Utakuwa ni ujio wa baraka. Najua hata mwili wangu leo utakuwa mwepesi. Karibu sana. Karibu ndani Dr. Diana. Karibu.
Asante. Mbona umenileta chumbani sasa? Unajua mimi nataka kuzungumzia nini?
Unajua ni mgeni muhimu sana kwangu. Hivyo unapokuja nyumbani kwangu hautakiwi kufikia sebuleni. Sebuleni ni sehemu ya wageni mchanganyiko. Lakini wewe ni mgeni maalum. Hivyo unatakiwa kukaa sehemu maalum kama hii.
Asante kwa umaalumu huo. Nina shida Dika. Nahitaji msaada wako haraka iwezekanavyo.
Kwanza kabla sijajua na shida gani, unatakiwa kujua kwamba nipo tayari kusaidia 100%. Niambie dokta, nataka kiasi gani cha fedha nikusaidie?
Sio fedha, Dika. Nina mgonjwa wangu yupo kwenye hali mbaya sana ya kiusalama. Yaani mke wake anapanga mbinu za kutaka kumuua. Sasa kwa kazi yangu natakiwa kumsaidia na kuhakikisha yuko salama. Nimefikiria kumuondoa pale hospitali. Nataka nimtafutie sehemu ambayo nitamficha na nitaweza kuifanya kazi yangu ipasavyo. Yaani hata hao maadui zake wasiweze kumfikia kiurahisi. Lakini nimewaza sana, ni wapi nimpeleke. Nimefikiria, nimeona hapa kwako patakuwa ni sehemu salama sana kwake. Kwa hiyo nakuomba sana. Naomba nimlete hapa, walau nimtibie akiwa hapa mpaka pale atakapokuwa sawa.
Oh. Pole sana dokta. Huyo mgonjwa anaitwa nani? Na labda ulihitaji kumleta lini?
Anaitwa Nash. Na kama ukinikubalia, ningependa nimlete kabla hata hapajapambazuka.
Okay. Kwa sababu nilikwambia nipo tayari kusaidia kabla sijaona shida gani, basi sina budi kuambia kwamba nimeridhia. Wewe nenda tukamlete, usio na shaka yoyote.
Umefanya niamini kwamba unanipenda kwa dhati. Na mimi nikuahidi nitakulipa kiasi kidogo cha pesa kama usumbufu.
Hapo ndipo unapokosea dokta. Unakosea sana. Dokta, mimi kwako sihitaji fedha wala sihitaji chochote. Ninachotaka kwako nakijua. Nataka mapenzi yako tu, kwa sababu hata mimi nafanya kwa mapenzi. Nafanya kwa mapenzi yangu juu yako. Sitaki chochote zaidi ya mapenzi. Au ngoja nimisi?
Nimekumiss Dika. Lakini mimi sijapanga kufanya nawe chochote yani. Yaani ile kiukweli kabisa. Leo hapa mimi sikupanga kufanya chochote. Na hata pia mume wangu ame
Usimtaje huyo mtu mbele yangu bwana. Huyo mtu mjinga kabisa, mtu wa hovyo kabisa. Hapo uko na Dika. Baby.
Bwana baby, nini bwana?
Just come, come, come to that.
Usishike.
Baby.
Baby. Unajua mimi nakupaga mapenzi ambayo sijawahi kumpata mume wangu.
Wow.
Enjoy.
Mwenye taratibu.
Ah, baby.
Love you so much.
Enjoy, baby.
Nipe basi na hiyo. Niachie hapa, ngana kushika, niachie hapa, niachie hapa, niachie hapa.
Sara, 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 Egizambi minogime, Sarara bikandaga
Sara, umejuaje kama niko hapa?
Napajua. Kwa sababu kuna siku nilikuwa na safiri, yule rafiki yako akanionyesha kuwa unaishi hapa. Na mpaka akaniambia kuna mwanamke unaishi naye.
Ni kweli alichokwambia, ingawa kutakiwa kuambia yote hayo, lakini karibu sana Sara. Kiukweli natamani uingie hata ndani, lakini sio salama kwako, ila nifuate.
Mungu atakubariki, usijidharau na yote unayopitia.
Kuna mtu ameshindwa kufanya kazi yangu niliyompa, hivyo nafikiri natakiwa kumtafuta na kuhakikisha nampoteza kabisa hapa mjini. Na baada ya hapo majukumu yake nafikiri natakiwa kukukabidhi wewe.
Sawa, karibu.
Napenda sana confidence yako na ninaamini tutafanikiwa tukiwa pamoja. Naamini sana kwenye ushindi wako. Vipi? Upo tayari kunisikiliza?
Kwa nini uniulize hivyo na wakati unaona kabisa niko hapa? Tena nipo kwa sababu hiyo. Au labda wewe haupo tayari kusikilizwa. I'm here, Mr. Handsome, nipe madini.
Kuna jamaa anaitwa Dika. Ni mnene hivi na mfupi kiasi. Ana mke kwa sasa kwa sababu ameshaachana. Ila anapenda sana wanawake, hasa wake za watu na vibinti vidogo vidogo hivi kama wewe. Huyu jamaa hatumii kilevi chochote. Stari yake kubwa ni ngono pamoja na mpira wa miguu. Nataka wewe uingie kwenye mahusiano naye ili iwe rahisi mimi kutimiza kile ambacho nataka kukifanya kwake.
Oh, unataka kufanya nini baada ya mimi kuingia kwenye mahusiano naye?
Mpango wangu nataka huyu jamaa afe. Ila kabla ya kifo chake nataka ateseke sana kama yalivyonitesa mimi, na bado naendelea kuteseka kwa ajili yake. Nafikiri upo tayari kuifanya kazi yangu.
Sawa, naweza. Ila hapo kuna kazi tatu ambaye ni mapenzi, kutesa na kuua. Wewe unataka nifanye kazi ipi kati ya hizo?
Nataka ufanye zote.
Nenda kafikirie kiasi gani cha pesa ambacho unaweza ukanilipa. Ukishapata jibu utanitafuta.
Kwa nini nikafikirie? Na kwa nini isiwe sasa?
Una haraka gani Mr. Handsome? Usifanye vitu kwa miemko. Wewe nenda kafikirie kiasi gani cha pesa ambacho unaweza ukanilipa. Na hakikisha unaporudi uje na pesa yangu mkononi pamoja na pesa ya matumizi ambayo itaweza kunisaidia kufanya kazi nje ya malipo.
Sawa, nimekuelewa.
Usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena. Donda lako moyoni litapona mapema. Sarara, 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 sarara. Egizambi minogime sarara bikandaga.
Karibuni.
Asante, inakuwaje?
Kama kawa, mambo.
Samahani. Lasi nimemkuta.
Lasi yupo ila amelala. Vipi niamshe?
Ah, sawa. Mwambie Adamu.
Adamu.
Mungu atakubariki, usijidharau na yote unayopitia utayasahau. Sara wewe
Vipi Adam? Karibuni.
Asante. Inakuwaje?
Fresh. Naona wasaka nao leo wakutana.
Ni kweli. Sema tunaweza kubonga kidogo nasi.
Sarara, sarara, egizambi minogime sarara bikandaga sara sarara musimbala sara.
Mtu umependeza.
Asante.
Karibu sana kwetu. Vipi, unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Oh, Sara. Mimi hapa naitwa Mogi. Vipi? Yule jamaa ndo mume wako ni au mpenzi wako?
Hapana, ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Basi sawa. Basi naomba kitu kimoja. Naomba namba yako, afu kitoka hapa tutachekiana.
Mimi sina simu.
Hauna simu? Dakika moja. Yapo namba yangu. Kupata muda ukitulia, utazima simu kwa mtu yoyote. After check. Ila usimwambie mtu kama nimekupa hiyo namba, sawa?
Sawa.
Litapona mapema.
Hiyo ni ngumu sana ndugu yangu. Kwa sababu kama unavyoona nina bla zangu ile pale. Na ile bla zangu kaja huku kwa sababu ya kujitibia. Na siwezi kumtimua eti kwa sababu ya kumhifadhi Sara. Na kingine siwezi kuruhusu Sara akae hapa kwa sababu sisi ni wanaume. Afu kuzingatia sana yule ndugu yangu ni mzee wa totos. Kwa hiyo kikubwa angalia tukaona wengine uwezekano kusaidia unaweza kupatikana.
Hamna noma mwanangu, kuna kichoharibika. Kuna sister yangu hivi nitaenda kumcheki, najua atanisaidia. Anaweza kumpokea hata siku kadhaa hivi. Yaani akikaa naye hata wiki tu inatosha. Alafu mimi baada ya hapo naweza nikapata hata kigeto cha giza hivi. Mambo mengine yatafuata. Alafu fresh nitaishi naye. Na umesema ndugu yako amekuja kutibiwa. Anasumbuliwa na nini kwani?
Ndugu yangu ana maradhi ya kisasa. Kwa hiyo huku kaja kwa sababu ya kuchukua dawa za kuongeza siku.
Basi poa. Shukrani mwanangu. Ila poleni.
Asante.
Dika, nimemleta mgonjwa wangu hapa kwako, naamini kuna usalama. Kwa hiyo naomba umpatie ulinzi wako wa 100%. Tunaelewana?
Haina shida dokta. Wewe kuwa na amani tu. Usina shaka yote.
Sawa. Kwa sasa nimeshaanza kumpatia matibabu, naamini atakuwa sawa hivi karibuni. Kwa hiyo ni mambo tu madogo ya kumwangalia hapa na pale. Lakini kwa sasa hivi naomba niwache. Nataka niende kwanza hospitalini, then nitaenda nyumbani kupumzika kidogo. Natamani tupate mtu ambaye atakusaidia, kwa sababu siamini kama utaweza peke yako. But anyways, ngoja niende kwanza alafu tutajua tunafanyaje.
Sawa, haina shida. Karibu sana Dr. Diana.
Haya, asante.
Karibuni.
Asante sana dada. Asante, na naomba nisipoteze muda. Lengo la mimi kuja hapa ni kuja kuomba msaada. Na msaada wangu ni wahifadhi wa kumhifadhi mke wangu. Huyu ni mke wangu anaitwa Sara. Changamoto nilionayo sasa hivi kiukweli sina chumba. Kwa hiyo nikaona njia pekee ya kupata msaada ni kwako. Naomba unisaidie kwa hilo dadangu. Unamhifadhi siku kadhaa hivi, naenda kuweka mambo sawa tu, yakikaa vizuri nakuja kumchukua.
Mbona kama sijakuelewa na unanichanganya? Unasema ni mkeo?
Ndiyo, ni mke wangu.
Kwani kwa sasa wewe unaishi wapi?
Yaani mimi pia naishi kwa mtu. Kwa hiyo nimeona inakuwa sio busara eti mimi na mke wangu tukaishi pale. Kwa hiyo ndio maana nikaja kwako.
Sasa na hapa pia ni kwa mtu.
Alafu unamleta aishi hapa. Hebu sikiliza Adamu, acha kuwa mshamba. Changamka. Inawezekanaje mwanamke wako wewe alafu anze kuzurura naye eti unamwombea hifadhi akakae kweli? Si utagongea mkeo? Hmm? Yaani kipindi unamuoa kulikuwa unamuolea nani? Si ulikuwa unajiolea wewe mwenyewe? Ulikuwa unatolea sisi binadamu wenzie tu tuje tumlee? Eh? Hebu changamka, acha kuwa mshamba. Unanisikiliza? Unapolala wewe, mchukue na huyu mke wako hakalale. Unachokula wewe na mkeo akale hapo hapo. Ah, hebu acha kuniletea mizigo bwana. Ha?
Nenda salama. Tatizo linakuja kwamba pale ninapoishi pia sio sehemu rafiki ya kuishi na mke wangu, na ndio maana nimekuja hapa. Na kingine, kwa sasa mambo yangu hayako sawa, yaani kuna kiupepo kibaya kinanipitia hiyo. Mimi nafikiri ungenisaidia nikikaa vizuri nakuja kumchukua, au basi kama unaweza nisaidia hata kodi kidogo tu ya miezi 2 nikalipia hata chumba cha giza. Mambo yakikaa vizuri na kurejeshea tena kabla hata ya wiki.
Adamu, mimi nimeshaona kabisa wewe unataka niongee. Wakati umenikuta kabisa mimi sipo kwenye muda wa kuongea sana. Sipo kabisa kwenye huyo muda. Kiufupi, sina msaada wowote kulingana na hili janga lako. Sina msaada wowote wa kusaidia wewe. Chukua na janga lako nenda nalo. Kwanza mkeo. Tokea mlivyofika hapa, nilivyomwangalia mke wako kwa makini, ana kiburi tena tiasilia. Mimi nitamwezea wapi? Maana anabinua mdomo kama muosha maiti. Mimi namuweza? Nitaanzia wapi kumshika? Na anaonekana kama mkubwa mwenzangu. Sasa kiufupi hapa mimi sina msaada. Nyenyoa mzoga wako, furushi lako, janga lako, nenda nalo kule ukaombe hifadhi sehemu nyingine. Hapa kwangu hapana hifadhi. Usinichoshe jamani. Mimi na mambo yangu kichwani yananifanya zwi tena mengi. Nenyoa mikono, sina msaada. Nendeni.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni litapona mapema. Sarara, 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 sarara. Egizambi minogi.
Dr. Diana, habari?
Salama, karibu.
Asante sana. Nilikuja kumwangalia mgonjwa wangu lakini sikumkuta. Sijui ameruhusiwa au kuna tatizo.
Oh. Mgonjwa wako bwana alipata emergency, kwa hiyo tumemhamisha hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi.
Oho. Sawa, asante. Lakini anaendelea vizuri?
Yeah. Anaendelea vizuri na naamini hivi karibuni atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo usipate wasiwasi, sawa? Na vipi kuhusu mke wake? Una taarifa yoyote kumhusu?
Kuhusu mke wake dokta, sijui chochote kumhusu yeye. Maana mimi nilikuwa tu msichana wake wa kazi za ndani. Ila ikatokea emergency, yani bahati mbaya, nikajikuta nimebeba ujauzito wa mume wake. Hivyo aliamua kunifukuza.
Okay, pole. Sasa mimi na wewe baadaye tuonane, sawa? Nikupeleke alipo mgonjwa ili angalau ukasaidie baadhi ya mahitaji. Lakini sasa nakuomba usimwambie mtu yoyote yule kama tumemhamisha mgonjwa hospitalini, sawa?
Sawa dokta, nitafanya hivyo.
Haya, basi karibu. Haya.
Karibu sana Maira. Kwanza bila shaka umekuja kunifurahisha. Najua mifuko yangu itajaa sasa. Wow. Karibu.
Nilikuwa nimekupromise morning hours na kamna do zako. Na ndio nimecheza kama mimi.
Sawa, haina shida. Wewe ndio basi tumije achia achia hapa. Sasa baby, unajua utakiwa kukaa hapa. Kwa sababu muda huu nitakiwa nijiandae kwa ajili ya kazi.
Lakini tunajua nimekumiss.
I know, but kwa sasa natakiwa nikae peke yangu ili niweze kujiandaa nifanye kazi yako vizuri. Hasa kusema tukae yote nitashindwa kujiandaa. Ili nifanye kazi yako vizuri lazima nijiandae mami. Kwa hiyo mimi naitwa baadaye. Sawa?
Sawa.
Mambo babe. Mpenzi wangu, kwanza kabisa naomba niseme nashukuru kwa kile kitu ambacho uliniruhusu nikifanya. Na tayari nimeshakifanikisha. Nimeshampeleka mgonjwa sehemu ambayo alitakiwa kwenda. Hapa nimerudi tu nipumzike kidogo, alafu nitampeleka mama wa mtoto akamuone baba wa mwanae.
Umefanikiwa kufanya nini?
Babe jamani. Kwa hiyo maana tayari umeshasahau kitu ambacho tumekizungumza jana. Si nilikwambia kwamba nitamchukua mgonjwa nimpeleke kwa Dika? Umesahau?
Oh, nimekumbuka. Ila nasikitika kuona kwamba umekwenda kinyume na makubaliano yetu. Na sifikiri kama nastahili kukulaumu, ila nastahili kukupa adhabu inayomstahili msaliti.
Msaliti? Unazungumza nini mwanangu?
Namaanisha umerudia tena kosa lile lile la kutembea na Dika. Tena kiwepesi sana. Yaani hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wewe uniheshimu mimi. Na unasahau kabisa kwamba mimi ni mume wako na ninahitaji heshima kutoka kwako. Si ndio? Diana, nafikiri kwenye hili sihitaji kabisa kukusamehe.
Sam bwana, wewe ni mume wangu, lakini naamini mimi bado hujanijua vizuri. Nilikwambia kwamba hata tubaki wawili mimi na Dika kwenye hii dunia, siwezi kufanya kitu ambacho tayari nimeshakifanya na nikajua kabisa kwamba ni makosa. Eh? Nimeshakwambia kwamba siwezi kumruhusu Dika auguse tena mwili wangu. Hiyo ni ahadi yangu kwako. Sasa
Samahani kwa usumbufu wa kutaka tukutane ili niweze kukuomba radhi macho kwa macho kwa tukio nililolifanya leo.
Hivi mbona ungeomba samahani kwenye simu ningekuelewa tu? Mpaka unasumbua kuja huko. Halafu nyinyi mabinti wa siku hizi si mkoje? Hivi inawezekana vipi binti kama wewe mwenye akili timamu unapiga picha za utupu na mtumia mwanaume usiyomjua? Eti kwa kigezo kama mtakutana ombe samahani baadaye? Hauoni kama unadhalilisha utu wako? Huoni kama unajiriziki? Inakuwaje siku unatuma picha inaenda kwa mtu ambaye mnafahamiana na kuheshimiana zaidi?
Ndio maana nimeanza na samahani yangu. Najua kwa ustaarabu wako au kupendeza kabisa na kile nilichokifanya. Na kingine, mimi sina kawaida ya kuwafuata wanaume DM na kuambia chochote, isipokuwa ni kwa mpenzi wangu tu, au labda kwa sababu jina lake na lako vimefanana fanana.
Kwani huyo mpenzi wako anaitwa nani?
Diza Montana, na wewe ni Dika Montana.
Hebu nionyeshe. Ni sawa. Lakini sasa inakuwaje unamtumia mpenzi wako picha za utupu DM?
Kwa namba zake hauna?
WhatsApp aliniblock. Na ndio maana nikaamua nimfuate DM kwa lengo la kumshawishi. Na nikajikuta tu natuma kwako. Hivyo naomba unisamehe sana.
Ila unaonyesha kwamba una starehe nyingi sana. Hapo una starehe mpaka zinamwagika, sio?
Hamna, kawaida tu.
Sasa kwa nini tusitafute sasa hivi sehemu nzuri ambayo imetulia tukaenda kusameheana vizuri?
Sio kwa muda huu, ila iwe hata usiku wa leo.
Kwani sasa hivi imekaaje mrembo?
Inatakiwa nikajiandae ili tutakapokutana niwe na mudi wa kufanya unifurahie. Unajua mechi ya mara ya kwanza inahitaji maandalizi zaidi, ili historia ibaki kwa wachezaji na mashabiki.
Kweli tena mume wangu, umenikasirikia tu bure. Mimi sijafanya naye chochote kweli tena nakuapia.
Hivi unajua huyo mjinga wako kwamba amenirekodia kila kitu mlichokuwa mnafanya? Eh? Alafu kinachoniuma zaidi ni kwamba umempa mapenzi ambayo hujawahi kunipa mimi. Mimi ni mume wako kipenzi, lakini hujawahi kunionyesha mapenzi ambayo umemwonyesha Dika. Hii imeniuma sana. Alafu kirahisi rahisi tu unasema kwamba mimi nakuonea. Eh? Nakuuliza wewe mjinga, unasema kwamba mimi nakuonea?
I'm sorry.
Sorry? Sorry for what?
Mume wangu, najua kama nimekukosea, lakini niliteleza tu bahati mbaya. Mume wangu, naomba nisamehe.
Nisikilize Diana, mimi si mume wako, na hii ahadi ninayokupa leo ninakupa kama mume wako, tena mume wako kipenzi. Unaona makosa uliyoyafanya, na kwa pia lazima utalipa. Na huyo mjinga mwenzako, na kuhakikishia siwezi kumwacha salama. Yaani siwezi kubali kabisa aishi. Lazima nitamuua.
Nisikilize sana. Naomba unitoe kwenye upuuzi wako. Kwa sababu kama ni hilo wazo la kutaka kumuua Dika, unalo muda mrefu sana. Na ndio maana ukamtuma yule binti anaitwa Sara. Unashangaa? Wala usishtuke. Sam, mimi najua kila kitu. Najua kwamba hiyo mipango yako hujaianza leo wala jana. Ni muda mrefu sana unataka kumuua Dika. Kwa hiyo naomba nitoe kabisa, usifanye hiki ambacho mimi nimekifanya kama vile sasa ndo sababu ya wewe kwenda kumuua. Hiyo mipango ulikuwa nayo muda mrefu sana. Alafu kitu kingine, wewe unaumia nini kwani? Eh? Kinachokuuma wewe ni kitu gani? Kwa sababu hata mahali ya kunioa mimi si alitoa yeye mwenyewe Dika. Posa yako wewe kaitoa yeye Dika. Umesahau hiyo? Hata pete ya ndoa ulionivalisha si ndio alinunua? Eh? Suti ulioivaa wewe siku ya harusi, shela nililovaa mimi siku ya harusi alinunua nani? Si ni yeye mwenyewe Dika? Sasa hata kama ingekuwa wewe, yani wewe ndio ungekuwa wewe mwanamke, ungeshindwa kumpa? Si anakula alichokigharamikia?
Hey! Vipi? Kazi yangu umeshaianza?
Ndio, na leo usiku nitakuwa naye kitandani.
Sasa ni lazima auawe, iwe kwa kisu au kwa sumu.
Ni lazima auawe. Nitakuongezea 50% ya pesa tuliyokubaliana. Ila tu nahitaji kusikia taarifa ya kifo chake kabla ya usiku wa leo.
Usijali bosi, hilo linawezekana. Tegemea taarifa nzuri.
Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara. Usilie Sara.
Sikiliza Adamu, inavyoonekana wewe huwezi kunisaidia na uwezo wako umefika mwisho juu yangu. Kwa hiyo kubali kuwa muuaji ili tuweze kupata pesa na maisha yaendelee. Au kama vipi, niache niondoke niendelee na maisha yangu.
Kuua? Una maana gani kusema hivyo?
Nimepewa kazi ya uuaji. Kwa hiyo kama upo tayari, tuongozane ili tuweze kupata pesa.
Sara, chochote unachoweza kukifanya mimi naweza kukifanya mara mbili yake. Na hiyo kazi unayoisemea hapa ninaweza kuifanya. Ila hiyo kazi ya kuua ili upate pesa umeipata wapi? Na nani anatakiwa kuuawa?
Nimepewa kazi ya kumuua Dika. Na yule mtu aliyenipatia kazi ni adui yake mkubwa sana. Na huwezi kumfahamu. Labda tukiongozana nikaenda kukuonyesha. Kwa hiyo natakiwa tufanye kazi.
Sawa. Naweza. Ingawa bado sijajua tunaweza kuanzia wapi. Na kingine, yule jamaa ni mkatili sana. Kwa hiyo hatutakiwi kufanya kazi kwa kubahatisha. Lazima tujue tunaanzia wapi ili kumwahi. Kwa sababu pia nasikia nakutafuta wewe kwa lengo la kukuua. Kwa hiyo inabidi tumwahi kwanza kumuua yeye.
Dika, huyu anaitwa, what is your name again?
Naitwa Suzy.
Yeah, Suzy. Ni mzazi mwenzake na Nash.
Oh, okay.
Yeah. Kwa hiyo nimemwomba aje hapa ili walau atusaidie majukumu madogo madogo, kwa sababu najua wewe peke yako usingeweza. Yeah, kwa hiyo naomba tumpokee na tumpe ushirikiano pia.
Okay. Haina shida. Karibu sana Suzy.
Asante.
Ila atakuwa anakuja na kuondoka au yuko hapa kila siku mpaka pale ambapo mgonjwa atakuwa hali yake ipo sawa?
Hapo sasa sijui, labda tuambie yeye amepanga nini, lakini mimi binafsi ningependa awepo hapa wakati wote mpaka pale atakapokuwa sawa. Ni sawa kwako Suzy?
Sawa, haina shida dokta. Tutakuwa pamoja hadi pale hali yake itakapokuwa sawa.
Basi mi nadhani ni jambo zuri. Karibu sana na ujisikie upo nyumbani, sawa? Kuwa huru kabisa. Then Dika, naomba tuongee chumbani.
Dokta. Samahani dokta. Naitwa Mr. Samson Tem, ni mume wa Dr. Diana.
Oh. Karibu sana shemeji. Dr. Diana aliingia na kutoka leo mapema sana. Kwa sasa nadhani itakuwa ameenda nyumbani kupumzika.
Oh, sawa. Lakini sidhani kama kuna shida kwa sababu sikuja hapa kwa ajili yake. Nimekuja hapa kwa ajili yako. Ninahitaji kuzungumza na wewe tafadhali.
Ni mazungumzo gani haya shemeji? Kuna usalama hapo?
Usalama upo. Usalama upo tena kwa 100%. Nilichokuwa naomba ni wewe uniibie muda wako walau kwa dakika chache tu, tutafute sehemu tulivu na tuzungumze.
Basi sawa. Nipe dakika chache nakuja.
Asante sana.
Dika, sijapenda kabisa kitu ulichokifanya. Yaani kwenye hiki ulichokifanya, hivi unajua kwamba umenidhalilisha pakubwa sana. Na sijui kwa nini umeamua kufanya hivyo.
Ni kitu gani hicho? Mbona sielewi unachokisema?
Yaani ndo nini kurekodi mambo yetu sisi ya faragha, afu ukamtumia Sam? Eh? Ulitaka jisikie vipi yule?
Oh. Kumbe ni hilo tu. Kwa kifupi, mimi nilikuwa nataka Sam aumie kama ambavyo ameumia, kwa sababu yule jamaa sio mtu mzuri kwenye maisha yangu. Na kama ingekuwa ni mtu mzuri, asingetaka kupanga mipango ya kuniua. Yule jamaa ni nyoka sana yule. Na nakuhakikishia tu, nitamuumiza Sam kila eneo la maisha yake. Nitahakikisha natoa machozi. Nitampiga kila engo. Nitamuumiza kwenye mahusiano. Nitamuumiza kwenye fedha, kwenye kazi, na nitahakikisha natoa machozi hata kwenye uchumi, mpaka pale atakaponyosha mikono juu namna hii.
Lakini Dika, kwa nini ufanye hivyo? Hivi vitu vingine unasamehe tu.
Nisamehe? Kwani unadhani anaweza kunisamehe? Kwa kifupi ni vita. Kila mmoja lazima apambanie upande wake. Kwani amekupiga? Au amekuacha? Umekuja hapa ukiwa ushaachika tayari.
Hana jeuri hiyo. Hawezi kuniacha labda mimi nitake. Na kitu kingine, wala hata hajanipiga. Kanigusa tu kidogo kwenye shavu langu. Lakini Dika, Samu ameapa kwamba atafanya kila njia ili wewe usiishi. Take care babe.
Dokta, mimi naitwa Dika Montana, mwenye sura mbili. Sura yangu ya nje ni sura ya kawaida kama unavyoniona, lakini sura ya ndani ni sura mbaya ambayo watu hawaifahamu. Mimi sijawahi kushindwa kwenye vita yoyote ambayo nimepigana. Iwe ni vita ya moto, iwe ni vita ya maji, vita ya udongo au pepo, sijawahi kushindwa. Hivyo basi, ni lazima ushindi uje kwangu. Alafu Sam ni mtoto mdogo sana kwenye maisha yake. Ni mdogo sana ambaye anakata kwenye kinywa changu. Hawezi kushindana na mimi. Hivyo usiwe na wasiwasi mpenzi wangu. Usiwe na wasiwasi baby. Nitashinda. Uko upande salama. Karibu lale kifuani kwangu mama, maana nimekumisi. Usiku sijatosheka. Come, come baby.
Umenishtua sana shemeji, na sikutegemea kama kuna siku ambayo utakuja kuwa na mazungumzo na mimi.
Hata mimi pia sikutegemea, lakini maisha yana tabia ya kukutanisha na mtu ambaye hukutegemea kabisa kukutana naye.
Sawa, nakusikiliza.
Naomba kufahamu mahusiano yako wewe na mke wangu yapoje? I mean, ni marafiki au mna ule ukaribu wa wafanyakazi kama walivyokuwa wafanyakazi wengine?
Hapana, mimi na mkeo sio marafiki na wala sio maadui. Tunacheka, tunazungumza, lakini hatuna urafiki wa kivile unavyofikiria.
Oh, vizuri sana. Sasa mimi nataka nikupe biashara ambayo nitakupa pesa, ila nataka wewe unipe ujasiri pamoja na dhambi zako tu.
Dhambi? Unamaanisha nini kusema nikupe dhambi na unipe pesa?
Sitaki mke wangu aendelee na kazi, Hivyo nataka tuandae mpango ambao utamharibia kazi yake ili tu arudi nyumbani. Alafu mimi nitakulipa pesa yoyote unayoitaka.
Mbona unanipa wakati mgumu sana? Unafikiria hiyo kazi nitaiweza kweli?
Mimi naamini utaweza, kwa sababu mimi nitakupa kila njia ya kukamilisha mpango huu. Yaani nitakuonesha tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. Ninachokitaka kutoka kwako ni wewe kukubali tu, alafu hayo mengine yote niachie mimi.
Basi sawa, nimekubali, ila nitahitaji malipo kabla ya kazi yako na siri pia.
Umenifurahisha sana shemeji, na nina imani hautaniangusha.
Usijali, tuko pamoja.
Usijali mwanangu, tumekuja kumwona baba. Moja moja moja. Moja moja moja. Moja moja moja.
Sara, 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 Egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara,